Sasa huu ni mwisho na part 2 ya movie From Ghetto with Love. Kama ukuweza kutazama kipande cha kwanza, basi kulia kwako hapo juu kuna kialama kitatokea. Endapo utapokigusa hicho kialama kitakurudisha kwenye part ya kwanza. Mimi unanisikia hapa ni GeoBoy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sasa tuliishia hapa baada ya Ruby kutoka kumwomba msamaha Ernest na ndugu zake wakawa wanataka kujua kama ni kweli alienda kuomba msamaha. Hataki hata kuongea na mimi, lakini unafahamu kabisa yeye sio mwongeaji. Ila ni kweli hata mimi nataka kuongea hivyo hivyo. Ruby, mimi naona ulipe nafasi ili jambo. Ah jamani, inatosha sasa na nyie. Nimeshajua nimekosea, nitajua cha kufanya. Basi Ruby akanyanyuka kwa hasira hapa, maana anaona kama binamu zake wanamsumbua tu. Ila alivyoondoka hapa binamu zake wakakaa kitako kumsema. Ila naye anashindwa kujifikiria. Unafikiri pale Ernest angeumia ingekuwaje? Si ndio angekuwa mambo ya kwanza kwenda hospitalini hivyo. Sasa hao ndugu zake na Ruby wakazidisha kumsema sana Ruby, maana si wanamjua na roho mbaya. Basi wakawa wanacheka tu. Huku napo mwamba katulia zake kitandani. Na odi akawa anaisikia inagongwa hapa. Ikabidi amkaribishe huyo mtu. Cha ajabu anayeingia hapa ni Ruby. Basi akawa anamsalimia jamaa huku akimwambia amemletea dawa za matibabu. Sihitaji hizo dawa, toka tu chumbani mwangu. Embo ondoka basi. Sasa Ruby akaanza kuomba msamaha huku akimwambia jamaa kama akiwa na shida na pesa, yeye atawaomba wazazi wake alafu atampatia. Mwamba akampiga tu dharau moja afu akaendelea kulala. Unaona kama anasumbuliwa hivi. Basi Ruby akawa anajisikia vibaya hapa, ikambidi atoke kwenye hichi chumba. Sasa muda wa baadaye mwamba alikuwa anapata chakula chake huko jikoni. Ruby na Hesi akaingia humo, wanatazamana tu, hakuna hata kusalimiana. Basi Ruby alivyomuona huyu mwamba anakula chakula, akaenda kwenye friji akachukua maji, akawa kama akajiongeza akampelekea naye maji. Na mwamba akamtazama, hataki hata maongezi naye huyu jamaa. Akanyanyuka hapa na ugali wake akaondoka. Ruby akabaki ameumia, yupo tu anawaza hapa atumie njia gani ili huyu jamaa aweze kumsamehe. Hiki kitu kinamuuma sana Ruby. Kesho tena karifika kwenye mlango wa Ernest. Sasa wakati anataka kugonga jamaa naye amefungua mlango. Wakakutana wote nje. Mwamba akawa hataki hata kumsalimia. Akaangalia zake huku na kule kama kuna cha ziada, akaingia zake ndani na kufunga mlango. Ruby akabaki tena nje na maumivu yake maskini. Sasa leo asubuhi tena mwamba aliamka akiwa na kazi ya kufutafuta gari. Muda huo huo Ruby naye akatokea, jamaa akamcheki kisha akaendelea zake na kazi. Basi Ruby akasogea hapa ili aweze kumsaidia kufuta gari. Mwamba akachota maji kisha akaanza kulimwagia gari kimakusudi. Sasa akawa anamwagia maji mpaka yanamfukuza Ruby. Yaani Ernest hataki kabisa mazoea na huyu msichana. Kesho tena Ruby alikuwa amekuja kwenye chumba cha Ernest, akawa anamchungulia jamaa kama yupo. Alivyoona hayupo, akawa anasogea kwenye mlango na kutaka kuingia humu ndani. Ila kuna kitu kakishikilia, inawezekana ni box la zawadi hili. Basi akafika humu ndani haraka haraka na kuweka hilo box la zawadi. Kisha akatoka nje chapo. Ruby anafanya haya yote ili jamaa tu aweze kumsamehe, maana anaona kamtendea kitu ambacho sio kizuri. Ila humu ndani jamaa alivyotoka bafuni, anafika hapa anakuta kuna box la zawadi. Ikambidi aende kuangalia kwanza kuna nini. Kucheki cheki hivi anakuta kikiwa shati sijui nguo. Jamaa akaelewa tu kabisa aliyofanya hivi atakuwa ni Ruby. Basi akachukua ile box haraka haraka na kuanza kutoka nalo nje. Ila huku nje Ruby anasikilizia, mara mlango kafunguka. Ruby akajificha. Jamaa naye anatokeza hivi anaangalia huku na kule, anaona hamna mtu. Basi akayatupa yale mazawadi, kisha akaingia zake ndani. Hiki kitu kikaanza kumuumiza Ruby tena. Basi anajuta tu afanye nini ili huyu jamaa aweze kumsamehe. Kesho tena palipo kucha, mwamba alikuwa kwenye shughuli zake za kumwagilia maua, huku mlinzi na dereva wapo tu wanapiga story. Sasa muda huo huo Ruby akawa amekuja hapa na glasi za vinywaji, na hapa akabeba glasi tatu. Basi akafika kwa Ernest ili Ernest na yeye achukue glasi moja. Ila jamaa akamtazama, kisha akachukua tu hiyo glasi. Ruby akaanza kufurahi, anaona mpango wake umeanza kukaa sawa. Basi alipofika kwa mlinzi, mlinzi naye alichukua pamoja na dereva. Basi Ruby akawa anatoka huku anacheka, anaona mipango yake inaanza kwenda vizuri. Lakini jamaa akamtazama kisha akamwaga kile kinywaji chini. Hii ndio inaitwa sitaki mazoea. Da, huku pozi la Ruby likaisha tena. Amini jamaa anachomfanyia. Na huku mwamba anamtazama tu. Kisha akaendelea na shughuli yake ya kumwagilia maua. Sasa kesho palipokucha, Natasha alikuwa anaongea na mamake na Ruby. Sasa huyu Natasha kuna kitu akawa anamshirikisha huyu mama, maana kesho ni happy birthday yake. Basi mama akawa hampingi, anamkubalia tu. Muda huo huo Ernest naye akameingia hapa. Basi wakawa wanasalimiana na mamake na Ruby. Sasa Ernest kaja kumwambia mamake na Ruby kuwa kashamaliza kazi, na mamake na Ruby akataka kujua kwa sasa anaendeleaje. Lakini mwamba anasema dawa tu zimemsaidia, anaendelea vizuri. Basi kwa kuwa maongezi yalikuwa yameshaisha, kila mtu akawa anaondoka eneo hili. Lakini Natasha akamuita Ernest, jamaa akageuka. Ernest, kuna kitu nataka nikuulize. Jamaa akawa anamsikiliza sasa. Naomba msaada, kuna kitu nataka nikifanye kwenye siku yangu ya kuzaliwa.
Mimi? Ndio, mimi huyu huyu. Mwamba alikuwa amini aisee. Sasa kesho napo palipokucha, Ruby akaja kwenye aka kasehemu kake, huku akawa anamchungulia Ernest kama atamuona. Alivyoona haonekani, akawa anamuita mlinzi. Mlinzi akawa anafika eneo hili, ila Ruby anamuuliza kama akamuona Ernest. Mlinzi akadai hajamuona, huku akawa anamuuliza kama ana shida ya kitu kingine. Ruby akadai hana tu. Sasa wakati anaingia ndani akasikia kuna watu wanacheka nje, si ndo akarudi kuangalia, anamuona Ernest yupo na Natasha. Ernest alimsindikiza Natasha kwenye mtoko wake wa siku ya kuzaliwa. Basi Ruby huku juu akawa anaumia, akaona aondoke zake tu. Ila hapa nje Natasha anazidi kumshukuru Ernest kwa msaada ambao kamfanyia. Sasa muda wa chakula, wadada wote watatu wakawa wamekaa hapa. Natasha akaanza kusimulia jinsi mtoko wake wa happy birthday ulivyokuwa. Basi akawa anazidi kumsifia tu Ernest, kamuonesha mazingira mazuri. Efa anashangaa, ila ndugu yetu wivu sasa. Yaani Ernest ndo kafanya hivyo? Sio hivyo, kwanza tulikuwa tunataniana naye na akawa anacheka. Efa naye akawa anacheka. Kwanza kwa nini mmeondoka bila kuniambia? Natasha akapoa kwanza. Sikufahamu kama nahitaji ruhusa yako. Sizungumzie wewe, namzungumzia Ernest. Anatakiwa anazunguka karibu yangu. Lakini nilimuuliza mama yako akasema hamna shida. Sawa. Kwa mlienda wapi? Efa akawa anamsikiliza tu. Hao wote wapendi story na Ruby maana anawanyanyapaaga sana. Basi Natasha akaanza kueleza tu kuwa alienda sehemu za watoto, wakacheza, wakafurahi. Pia akamwambia Ruby wana mpango wa kwenda kufanya shopping pamoja na Ernest. Ah, kwa tunaenda lini? Tuta? Ndio nataka niwasaidie kutoka out. Ruby wewe wa namna hiyo kweli au? Sikia Ruby, ile sehemu ni za watoto, pia ni chafu, hakuna hata red carpet. Mimi napenda kuwasaidia watu. Natasha anatikisa tu kichwa. Hata nyie nitawasaidia kutoka out. Si unajua nyie ni maskini. Kaka wakejeli tena. Efa mpaka juisi ikamshinda. Yaani anawadharau sana ndugu zake kisa ni maskini. Sasa siku ya kutoka na yenyewe ndio imewadia. Na jamaa hapa kana msubiri Natasha ili waweze kusepa. Sasa Natasha akawa amekuja na Ruby, lakini Ruby akawa anamsalimia jamaa ila mchizi yupo kimya tu. Lakini kama tunatoka out kwa nini tusitoke na gari? Natasha anamtazama ila mambo yuko kimya tu. Sasa jamaa akaondoka bila kuambia kitu chochote hapa. Natasha akajiongeza kwamba hii safari ni ya miguu. Basi Ruby naye akaanza kuwafuata. Basi kwenye hii sehemu waliofika hapa kuna mtu akawa anamsubiria. Ila Ernest akiangalia huku, Ruby anamtazama. Ernest akitazama upande wa Ruby, Ruby naye anajidai yuko busy tu. Huyu akimtazama huyu, huyu anaangalia pembeni. Kama wanawindana hivi. Sasa walivyoona jamaa hatatokea, ikabidi washauriane watembee kwa mguu. Sasa Natasha akamwambia Ruby ni bora arudi nyumbani, maana wanatembea kwa mguu. Ah, usijali hata mimi nitatembea tu. Utatembea eh? Basi wanakubali tu. Kwa hiyo tutatembea, tutaenda sokoni. Wakawa wanazidi tu kukubali. Basi ikabidi waanze safari ya miguu. Basi baadaye kidogo Ernest akawa anatembea sana. Sana jua Ruby hivi vitu hajavizoea. Basi huko nyuma Ruby akawa anazidi kuchoka tu. Natasha ikabidi amsimamishe huku akimwambia mbona alisema soko liko karibu. Soko liko karibu. Kwangu mimi kila siku napita hapa, kwa soko liko karibu. Ila Ruby analalamika huku kachoka, anahisi hadi kuzimia. Ah, basi kama ni hivyo ngoja nimpigie dereva akufate. Ah, nipo sawa, hata usijali, nipo sawa. Sasa Ruby anataka awe karibu na Ernest, lakini Ernest anampitishia mateso makali Ruby ili wawe mbali naye. Basi kwa kuwa aliona Ruby anang'ang'ania, ikabidi waendelee na safari hivyo hivyo. Basi walipofika huku nyumbani wakawa wako hoi. Na sasa Ruby miguu imemchoka kishenzi. Muda huo mamake na Ruby akawa anakuja hapa. Basi wakawa wanazidi na wenyewe kumsalimia tu. Sasa akawashangaa mbona kama wamechoka? Wakadai wametoka sokoni, maana soko liko mbali. Mbona soko liko karibu hapo? Mama, una uhakika? Mbona soko liko hapo kwenye kona na kila siku mimi naendaga? Au nyewe mnazungumzia soko gani? Ruby akajua, kumbe mwamba aliamua kuwatembeza kimakusudi bwana. Da, ila Ernest hakufanya poa aisee. Sasa kesho palipokucha, Ernest alikuwa kwenye kazi zake za siku zote. Sasa wakati anaendelea kulisafisha gari, Ruby akatoka humo ndani na hasira kishenzi, akamfuata na kuanza kumlalamikia kwa nini alimpeleka soko la mbali wakati soko liko karibu tu. Kwani tulikuomba utufate? Si ulikuja wewe mwenyewe? Mimi nilikuwa namfuata Natasha. Sasa si ndio? Wewe usinilaumu mimi. Lakini wewe ndo mtu ambaye unafahamu soko lilipo. Hebu nisikilize tajiri. Hili hapa ni gari lako, una dereva. Unataka nini sasa? Ruby akatulia tu maskini. Eti unataka nini? Hivi unajijua wewe ueleweki? Jamaa akaona kama anachanganywa tu. Akachukua ndoo yake na kuanza kumwagia maji, kisingizio kuwa anaosha gari. Huku chumbani binamu zake wanazidi kumcheka Ruby, maana alitegemea Ernest atamheshimu kama wenyewe wanavyomheshimu. Ila jamaa alipofikia ndo kwanza hataki hata maongezi naye. Maana Ruby sana anataka kujionaga queen humu ndani. Basi akawa anacheka tu. Sasa baadaye huko chumbani Mwamba alikuwa anatandika zake kitanda. Ruby naye akanaingia humu chumbani. Sasa Ernest akanamuuliza anatafuta nini? Ruby akajidai kamletea kuku wa kuchoma. Mwamba akamwambia awapelekee binamu zake. Lakini ni kwa ajili yako. Hebu nisikilize tajiri. Upendo unaanzia ndani. Kisha toka ndani ndo unakuja kuangalia watu wa nje. Wewe wape. Hivi unaweza ukaacha kuniita tajiri? Jina langu ni Ruby. Sasa jamaa kutaka kuelewa hayo, akazidi kumkazia Ruby akawape huyu kuku ndugu zake. Maana sana mjua kabisa Ruby aweze akafanya hichi kitu kutokana na roho yake ilivyokuwa mbaya.
Sasa huku chumbani ndugu zake na Ruby wako na mambo yao, wanashangaa Ruby anaingia mundani afu anawatupia kuku, kisha anawaambia eti watakula, alafu kakaondoka kwa dharau. Ndugu zake wakabaki wanashangaa, ila kumshika yule kuku akamkuta ni wa moto. Ila hata wenyewe wakawa wanahofu, wanawaza asije kama amewawekea sumu. Kesho napo tena jamaa alikuwa yuko busy anafuta gari. Ruby naye akaja vile vile na kuku wake. Sasa huyu Ruby baba yake anamletea huyu kuku, lakini yeye kuku anampelekea Ernest, kuonesha ni kwa jinsi gani ametokea kumjali huyu jamaa. Na hii yote anataka mwamba asahau kile kitu cha nyuma na waendelee kuwa hata marafiki. Lakini jamaa ndo kwanza hataki. Anazidi kumwambia tu apelekee ndugu zake. Basi Ruby anaondoka tu kwa hasira hapa. Anafika huku chumbani akawa ni mtu wa kulia tu. Anawaza afanye nini ili awe na urafiki na jamaa, lakini ndo hivyo tu, anakosa hata cha kufanya. Basi akajipa moyo, hii ndo mwanzo na mwisho. Atamfanyia kitu kingine, kama jamaa akikataa basi atakuwa na yeye ameacha. Sasa na leo tena wakawa wametoka kidogo kwenye matembezi yao, na Ernest akawa anazidi kuwapigisha stori kuwa wanatakiwa wana moyo wa upendo, kama mtu akiwa na kitu ampatie mwenzake. Lakini Ruby akauliza swali, kwa nini maskini kwa maskini tabia kupeana vitu? Kwa nini usimpe tajiri? Mwamba ikabidi asimame kwanza. Lakini wewe ni tajiri, mbona sijai kuona unatoa msaada kwa maskini? Babangu anafanya. Ah, ndio maana hata watu wanampenda. Kwa baba yako anatoa vipi kuhusiana na wewe? Au unafurahia tu mali zake kwenye maisha yako? Pesa babangu ni pesa yangu. Ah, kwa hata jicho lake ni jicho lako, miguu yake ni miguu yako. Basi jamaa akawa anazidi kumchamba. Natasha kanacheka tu. Hata kama unanichukia mbona unaniambia maneno ya hivyo? Hebu ngoja kwanza. Kwani unadhani una roho nzuri? Ndio, mimi na roho nzuri. Jamaa akacheka. Eti Natasha ni kweli? Ah jamaa samahani, mimi naomba msinihusishe. Natasha aliogopa huu moto. Natasha wewe mwambie ukweli, mimi na roho nzuri. Huwa nakupaga nguo zangu. Isitoshe babangu anawalipiaga mpaka ada. Ni kweli, lakini huwa unatukumbusha kumbusha kwa hicho kitu sio kizuri. Sasa mbona unaniambia vitu ambavyo mimi sivifanyagi? Basi naomba msamaha lakini kama nimeongea vibaya. Natasha acha ujinga. Yeye ana roho mbaya na roho mbaya. Unashindwa kuongea ukweli. Na ngoja niwaambie kitu. Mimi na wewe hatutakuja kukaa sawa. Kwa nini sasa hutaki kuwa rafiki yangu? Mimi naheshimu binadamu. Wewe ni mtu wa kujisifia sana na mtu wa kupenda kuwaumiza wengine. Na hicho ndio kinachokutafuna. Da, jamaa aliongea maneno mabaya hapa mpaka Ruby akakasirika na akaondoka. Ikabidi sasa Natasha aongee naye. Ernest, najua hizo ni tabia zake, lakini hukupaswa kuongea maneno makali. Jamaa anaelewa basi. Natasha akawa anaondoka tu hapa. Huku nyumbani Ruby kakaka analia. Natasha akakasirika akataka kwenda kumsema. Hapana, usiende. Naogopa tena kumuingiza kwenye matatizo. Najua hata kama anipendi, basi mimi nitajaribu kukaa naye mbali. Lakini najua yule ni kijana mwenye roho nzuri. Hata mimi pia. Sasa Ruby ikabidi aanze kuwauliza ndugu zake kama ni kweli je yeye ana roho mbaya, huku akizidi tu kuwataka wamwambie ukweli na wasiwe wanafiki kwake. Ndugu zake ikabidi tu wamchane ukweli kuwa yeye ni mtu mwenye roho mbaya, anapenda kujisifia, akikupa kitu lazima akutangaze, afu anakosa hata nidhamu. Haya maneno yalimfanya Ruby aumie na akaahidi kuanzia leo atabadilika. Sasa baada ya siku nyingi kupita, jamaa alikuwa ametulia zake hapa nje, ni mtu wa mawazo sana. Muda huo huo Efa akawa ameenda kutupa uchafu. Basi jamaa alivyomuona akawa anamuita kwa shauku kubwa. Efa anafika hapa, jamaa akawa anamuulizia Ruby anaendeleaje. Kusema ukweli hayupo sawa, amekuwa akilia leo siku ya tatu. Haongei wala hali. Wazazi wake wanamuuliza shida ni nini, yeye hataajibu. Yupo tu analia. Jamaa akashika kwanza shavu. Ni sasa kwa hiyo tunafanyaje kumsaidia? Kilichobaki ni kuomba tu, maana Ruby yupo kwenye hali mbaya na hichi kitu kinaweza kikamsababisha hata kufa. Usiseme hivyo bwana, usiseme hivyo. Basi baada ya Efa kumpa taarifa Ernest, akawa anaondoka zake hapa. Jamaa akabaki ana mawazo. Da, anashindwa hata afanye nini, maana yake yeye ndo chanzo. Ila huku ka Efa kaka ameleta umbea. Kumbe alimwambia maneno ya uongo jamaa, hii yote ni kumtisha. Basi kaka anamwambia Ruby Ernest na yeye sasa hivi anakosa amani juu yake. Basi wakazidi tu kumpamba Ruby na wakamwambia akikutana na Ernest asiwe na papara wala nini, hajidai hataki hata maongezi naye. Hii yote tu azidi kumchanganya Ernest, maana wameshaanza kumuona Ernest na yeye kashaanza kumfikiria Ruby. Sasa kesho palipokucha, Mwamba akawa yupo biza anatazama lile dirisha la Ruby. Yaani anakosa amani kabisa, maana ni siku kadhaa zimepita hapo afu amuone Ruby. Sasa muda huo huo Ruby na ndugu zake wakawa wanataka kutoka out. Wakawa wanamuuliza jamaa, dereva yupo wapi? Yaani unajua ametoka nje na sidhani kama atarudi. Ah jamani, sasa nani atatuendesha? Mwamba akawa anakuna tu kichwa hapa. Ila mimi naweza kuendesha. Basi Natasha kana muuliza kama anajua. Ndio mimi najua. Basi Natasha kana muuliza Ruby kama atakubali. Ruby naye akaonesha kukubali. Basi jamaa kana mfungulia haraka haraka Ruby mlango. Ndugu zake na wenyewe wakawa wanamchomesha tu Ruby kwa jamaa. Basi jamaa akajikuta anafurahi, maana alikuwa anamsubiria Ruby kwa hamu sana. Sasa Mwamba naye akaingia kwenye gari na wakatoka hapa. Ila muda mchache wakawa wamefika kwenye hiyo sehemu ambayo wanataka kutoka. Lakini humo kwenye gari akawa amebaki Ruby pamoja na Ernest. Lakini Mwamba anahangaika sana. Kama hisi na kuchoma niambie niipunguze. Hapana, hamna shida. Sawa. Ruby yupo kimya tu. Je, unataka kitu chochote cha kunywa? Efa na Natasha wataniletea tu. Mwamba akawa anatikisa tu kichwa. Ruby anamchora tu.
Ila kama unajihisi hauko sawa naweza nikaplay hata mziki. Mpaka Ruby akajikuta anacheka, akanamwambia ana earpod zake. Sasa jamaa akanambembeleza Ruby, maana alipata taarifa kuwa Ruby ali, akanamsisitiza basi hata ale, ikibidi hata yeye atampikia chakula. Hii yote ni kuhakikisha tu Ruby anakula. Sasa muda huo huo Natasha naye akaingia, lakini alielewa tu haya mazungumzo yalikuwa yameelemea upande gani. Basi baada ya siku nyingi kupita, jamaa naye akampikia Ruby chakula, maana alimuahidi kabisa. Basi Ruby akawa anakionja hicho chakula huku akiwa anakisifia, maana kilikuwa kitamu sana. Akamuuliza amejifunza wapi kupika? Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye migahawa. Nilikuwa nafanya kazi kwenye migahawa? Kumbe mwamba alishatoboa hadi kupiga kazi kwenye migahawa. Basi jamaa akajikuta anamfariji sana Ruby, na Ruby akawa anapenda sana hiyo kampani ya huyu jamaa. Ila huko chumbani wakawa wanapeana ubuyu jinsi mambo yanavyozidi kwenda, upendo kati yao umeanza kuonekana ise. Sasa siku ya leo mwamba alikuwa anaenda nyumbani kwao kupatembelea. Basi Ruby alivyomuona akamuita, akawa anamuuliza anaelekea wapi. Jamaa akamwambia anaenda nyumbani kwao kupeleka zawadi, maana ni muda mrefu sasa umepita, huku akitaka kwenda kumsalimia mama yake. Basi Ruby akamwomba waende wote, maana hao wote wameshakuwa na furaha. Basi majira ya usiku yalipofika, yakamkuta Ruby yupo nyumbani kwa kina Ernest, maana Ruby alitaka kumuona mama yake na Ernest. Lakini mwamba akashtuka kwamba muda umeenda sana, ni bora waondoke na watarudi tu siku nyingine, maana mpaka muda huu mama yake na Ernest hajafika. Sasa wakati wanasimama ili waondoke, mama yake na Ernest naye akawa ameingia hapa. Basi jamaa akawa anashangaa huku akimsalimia mama yake. Ernest, unatafuta nini hapa? Mama ikabidi aweke kwanza mfuko chini. Mfuko unaitwa Excellent Shopping. Ila hapa mwamba yupo tu anajitetea kwa alimletea chakula na kuja kumsalimia. Ah, chakula. Kwani tulikuomba hicho chakula? Hapana mama. Yaani wamekuwa ni mpumbavu. Kila kitu baba yako alichokuambia umeshasahau. Jamaa naomba msamaha tu. Acha upumbavu. Hivi mara ngapi nimekwambia uchukue pesa kwa yule mama? Jamaa akawa anataka hata kumziba mdomo mama yake. Maana mama anayemzungumzia hapa mwanae ni Ruby. Na mama yake na Ernest anataka jamaa apewe pesa kutoka kwa mama yake na Ruby. Maana mama yake na Ruby mume wake anafanya kazi serikalini. Tena ni mshauri wa bunge. Ila jamaa akawa anazidi tu kuomba msamaha. Sasa sikia, nenda kachukue kila kilicho chako na uondoke humu ndani. Jamaa akazidi kumwomba mama yake asimfukuze. Na kuanzia leo ni mimi na wanangu basi. Mama usinifanyie hivyo lakini usiniite mimi mama yako. Mwamba anakubali tu. Mama yako alikutelekeza sasa hivi ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo mimi sio mama yako. Sasa hapa ndo tunagundua kuwa kumbe huyu Ernest ni mama yake wa kambo. Ndio maana anampa mateso makali sana. Basi akaendelea kumpa maneno machafu, ila Ruby naye akadakia. Usiongee naye kama hivyo. Kwanza una bahati kuwa na huyu kijana. Jamaa anampoza tu Ruby. Huyu ni nani naye? Kwa hiyo sasa hivi una mchumba, si ndio? Jamaa yupo kimya tu. Kwa hiyo hapa ndo pesa zako zinapoishia. Hata kama yeye sio mtoto mdogo. Mama ikabidi aweke kwanza mikono kiunoni. Huku jamaa anazidi tu kumbembeleza Ruby apoe, lakini Ruby hataki hata kuelewa. Si unamjua alembeshaji? Mama ikambidi sasa amsikilize vizuri. Yaani umenichukiza sana. Wewe hauna hata shukrani. Hivi unajua anapitia magumu kiasi gani? Anafanya kazi ngumu, muda mwingine anakosa hata muda wa kulala na anapata kitu chochote anakuletea, lakini bado unamwambia maneno makali. Mama haya maneno yakawa kama yamemuingia, basi Ruby akakasirika na kuondoka hapa. Na wewe toka hapa. Jamaa akabaki na butwa. Hivi nimekwambia utoke afu hutaki, nitakukata mtama. Basi jamaa akaondoka. Huyu mama sijui mjeda, maana sio kwa vitisho hivyo. Ila huku jamaa alikuwa anambembeleza sana Ruby. Ila Ruby alikuwa anaonekana na majonzi, na Ruby pia akaanza kumuomba msamaha maana anahisi alimjibu vibaya. Ila mwamba akamwambia hajamjibu vibaya na pia amefurahi yeye kumjibu hivyo, maana Ruby kaongea ukweli. Basi wakawa wanamuiga ile sauti na kucheka. Na furaha ikawa imetawala kati yao. Basi wakanyanyuka hapa na kufarijiana. Lakini Ernest kabadilisha maisha ya Ruby kwa kiwango kikubwa sana. Kesho napo tena Ruby akawa anawaletea wazazi wake zawadi. Hii yote ikiwa ni njia ya kuwashukuru kwa malezi wanayompatia, pia hata kumpatia kile kitu ambacho Ruby anataka. Ruby alibadilika sana mpaka wazazi wakabaki wanashangaa. Basi wakawa wanamkumbatia binti yao na kumfariji. Basi siku na zenyewe zikawa zinapita, Ruby na Ernest wakawa ni watu wa karibu sana, wakawa wanacheka pamoja na jamaa akawa anamfundisha Ruby mpaka kazi. Na siku nyingine Ruby akawa anacheza na binamu zake. Yani furaha ikawa ni kubwa humu ndani, na hapo hapo live TikTok account ya Ruby inakuwa tu. Basi siku nyingine Ruby na Ernest wakawa wanatoka wote. Basi wakawa wanazidi tu kucheza pamoja, na Ernest akawa anambeba mpaka Ruby. Yani furaha imekuwa kubwa kati yao, yani ni full upendo, na Ruby kabadilika kabisa. Na siku ya leo Efa pamoja na ndugu yake Natasha wakawa wanaondoka kwenda shule. Basi wakawa wanamuaga tu Ruby hapa, huku mzee wao anataka wafanye haraka maana dereva yupo hapo nje anawasubiri. Basi wakatoka huko nje wakawa wanazidi tu kuagana, maana hapa ndani atabaki Ruby tu. Lakini Efa akamnongoneza Ruby kuwa Ernest anaonekana anampenda. Basi wakawa wanacheka tu. Efa ikabidi naye aje kumwaga Ernest. Basi akawa anazidi tu kumshukuru jamaa, maana yeye ndo amekuwa chanzo cha wenyewe kuwa na furaha, maana bila yeye hao wote walikuwa hawaelewani. Kisha akaomba amtunze Ruby. Mambo unafikiri alibisha, akapiga saluti na akahakikisha atamtunza Ruby. Basi wakazidi kufarijiana hapa na mwamba akaenda kuchukua mabegi ili waweze kuondoka. Ila La huku sasa tunamwona babake na Luka anakasirika kishenzi. Kumbe babake na Ruby alimnyima ule mkataba. Sasa huyu mzee ni injinia na alishawahi kupewa tenda nyingi sana za serikali. Ila kati ya tenda alizopewa hajawahi hata kukamilisha mradi. Kwa babake na Ruby akakasirika kabisa na kutaka kumpa hii tenda ya kutengeneza barabara. Ila hichi kitu kikawa kinamkasirisha kishenzi. Akaahidi atafanya kitu kibaya. Huku napo Ruby anamkaribisha Ernest chumbani mwake. Ila Ernest anaogopa sana. Anaona kama anawakosea heshima wazazi wake na Ruby, lakini Ruby akawa anamng'ang'aniza yeye aje hata asiogope. Jamaa anaogopa tu. Ruby akakaa kwenye kitanda akamwambia aje akae hapo kwenye kitanda, maana anataka waangalie video. Mwamba akashangaa, nije kwenye kitanda? Ruby anamuita tu. Ila Mwamba alikuwa anaenda kukaa lakini anaogopa sana. Sasa Ruby kamuita hapa ili jamaa aweze kuona video zake kwenye akaunti ya TikTok. Na jamaa akawa anaona huko anacheka tu. Sasa kuna muda kidogo ukapita, hisia na zenyewe huwa zinatawala. Kumbuka hao wawili wameshaanza kupendana. Basi wakawa wanasogeleana ili kulipata busu. Kwa bahati mbaya simu ikaita, jamaa akashtuka. Sasa aliyempigia hapa kumbe ni Luka. Jamaa akatumia hii nafasi kuondoka humu ndani, maana hivi vitu hajavizoea aisee. Ila hapa Ruby akabaki anaongea na simu na Luka. Na Luka akamwomba atoke sehemu moja hivi. Sasa baadaye Ruby na Luka wakawa wametoka. Lakini Ruby akamwambia mbona umekuja mazingira ya porini? Jamaa akadai tu ya mazingira ni tulivu na huwa anapenda sana kuja na mzee wake. Sasa muda mchache kuna watu wakatokeza hapo wakawavamia. Ruby akawa anapiga tu kelele. Jamaa naye huku upande wa pili akafungua mlango na kutaka kukimbia, lakini kwa bahati mbaya akakamatwa. Kwa hiyo Luka na Ruby wakawa wametekwa. Ila huku nyumbani Mwamba akawa anajipanga panga vizuri jinsi ya kumfungukia Ruby kuwa anampenda. Anajipanga tu, anatengeneza staili. Kidogo mama yake na Ruby akatoka ndani anapiga yowe za kutosha. Jamaa naye akapata hofu. Ikabidi amuulize kuna shida gani? Mama analalamika tu mtoto wake ametekwa. Mwamba akaanza kuvurugika. Sasa muda kidogo mzee wake naye akawa amefika hapa nyumbani na akawa amepatiwa hiyo taarifa. Lakini kuna simu hapa anaongea nayo. Baada ya kumaliza ile simu ikakatwa. Mama akawa anawaka anataka kujua alikuwa anaongea na nani. Mzee wake akamwambia ni babake na Luka, anataka mkataba ambao utampatia tenda ya kutengeneza barabara. Na mkataba huo ulisainiwa kwenye nyumba ya serikali. Kwa hiyo huyu mzee huo mkataba hana. Na isitoshe babake na Luka amemwambia endapo atapotoa taarifa polisi basi atamuua mtoto wake. Kwa hiyo afanye juu chini amletee huo mkataba. Ila mke wake naye akawa ni mtu wa kulalamika sana, maana babake na Luka amepewa miradi mingi sana lakini kashindwa kuitekeleza. Lakini mzee alichoka aisee. Akawa anawaza huu mkataba anautoa wapi? Maana umeshasainiwa na tenda umepewa Wachina. Ikabidi akae chini. Yaani mtu aliyemwamini kamsaliti. Ila Ernest baada ya kusikia hizo taarifa akatoka humo. Basi akafika huku kitaani kwa ajili ya kuonana na huyu rafiki yake. Huyu mwamba walikuwa wanapigaga kazi kwa pamoja, hasa za kubeba zege, kuchota mchanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakifahamu kitaa pasipo kufikirika. Basi akamfikisha hilo swala la Ruby kupotea, akamtaka jamaa afuatilie kwa kina, maana anahisi Ruby yuko mazingira haya. Basi usiku ulipofika, jamaa alikuwa anamsubiri Ernest, na Ernest naye akafika muda huu. Kisha mwamba akaanza kumuelezea kuwa katika utafiti aliofanya kuna watu amewaona kwenye chimbo moja hivi. Kwa hiyo jamaa akawa anapewa maelekezo ya kwenda kuvamia hilo chimbo. Basi mwamba akafika huku na bahati nzuri akamkuta Ruby. Basi akaanza kumsaidia haraka haraka. Ila ile wakati wanataka kutoka wakakamatwa ise. Ernest akamwambia Ruby akimbie, yeye atakabiliana na hawa watu. Basi Ruby akakimbia na jamaa akanajitahidi sana kupigana na hawa watekaji. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa na nguvu sana, wakamzidia msela. Na Ernest akawa amepigwa na kudondoka chini. Kisha na wenyewe walivyoona mambo ni mazito ikabidi wakimbie tu. Sasa kesho hospitalini huku kumbe Ernest bana aliletwa. Na hapa Ruby akawa anaumia aisee, maana jamaa akapigika kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Basi ikabidi anyanyuke na kwenda kumuita daktari. Muda huo huo mamake na Ruby naye akaingia humo. Ila akawa ni mtu wa kumshukuru sana Ernest. Ama Ernest kazidi kuipambania familia yao. Basi baada ya siku nyingi kupita, Ernest naye alifanikiwa kutoka hospitalini. Na hapo akawa amekaa familia sasa. Huku mzee akawa anazidi sana kumshukuru Ernest kwa msaada aliowaonesha. Mama yake naye ikaona sio bure, akamwambia kuanzia leo ataacha kazi zote na Ernest atahesabika ni mtoto humu ndani. Kisha akamwambia atamrudisha chuo. Maana Ernest aliacha chuo mwaka mmoja na chuo alichokuwa anasoma alikuwa anasomea mambo ya udaktari. Basi Ernest alizidi sana kuwashukuru hawa wazee. Basi baadaye akawa anapiga story na Ruby, maana humu ndani wamebaki tu wawili. Na jamaa siku ya leo akamfungukia Ruby kuwa anampenda. Ruby na yeye akamwambia kuwa anampenda, maana jamaa amekuwa ni sababu kubwa ya Ruby kubadilika. Basi Bomba akamtaka Ruby amsubiri endapo atakuwa ameenda masomoni, na Ruby akatii ise. Sasa baada ya mwaka mmoja kupita, jamaa naye akawa ameshatoka masomoni, yani kashamaliza mwaka wake wa masomo. Na hapo akakutana na Ruby. Ruby akawa anafurahi sasa kumuona mpenzi wake, maana maisha mapya yanaanza kati yao. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Lakini pia hii movie ina maana kabisa jina lake, From Ghetto with Love. Lakini nakusisitiza hakikisha unajiunga na channel yetu ya WhatsApp kwa kupata update zote zinazohusiana na movie na maendeleo ya channel yetu. Na kuhusu link ya channel ipo hapo chini kwenye comment section. Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.